Na hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia asisitiza matumizi sahihi ya teknolojia katika nyenzo ya kukuza uchumi pamoja na maadili. Mama marehemu Enoch aitaka polisi kuwasaka wote waliohusika na kifo cha mtoto wake. Na katika habari za kimataifa, takriban watu 24 wafariki katika mafuriko Texas, Marekani. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza matumizi sahihi ya teknolojia katika nyenzo ya kukuza uchumi pamoja na kukuza maadili na kuweka mazingira wezeshi kwa taasisi za dini ili watu waabudu kwa uhuru. Goodluck Msola ameenda taarifa zaidi.
Rais Dr. Samia amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa hema la imani la kanisa la Calvary Assemblies of God Arise and Shine lililopo Kawe jijini hapa, ambapo amesisitiza serikali kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya wananchi kuabudu kwa uhuru, huku akisisitiza wananchi kuendelea kuliombea taifa. Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete amewataka Watanzania kuendelea kuliombea taifa na viongozi ili taifa liendelee kuwa na amani na utulivu. Awali wakizungumza, kiongozi wa kanisa hilo Nabii na Mtume Boniface Mwamposa pamoja na baadhi ya viongozi wa dini wamemshukuru Rais Dr. Samia kwa kuendelea kuliongoza vyema taifa la Tanzania kwa amani na utulivu, huku akifanya maombi maalum kwa ajili ya kumwombea Rais Dr. Samia na serikali yake. Hema hilo la kanisa la Arise and Shine lina uwezo wa kuchukua waumini zaidi ya 50,000.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mama mzazi wa kijana Enoch Muhangwa mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa kupigwa hadi kufa katika kijiji cha Uyovu wilaya ya Bukombe mkoani Geita ameomba jeshi la polisi kuhakikisha linawakamata na kuwachukulia hatua wote waliohusika na tukio hilo, akisema wamehusika moja kwa moja katika kupoteza maisha ya mtoto wake. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Kijana huyo aliyefariki dunia Juni 23 mwaka huu baada ya kudaiwa kupigwa kikatili na tukio hilo kurekodiwa kwenye video zilizovuja na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Enoch akiwa amefungwa mikono na akipigwa na watu wanaodaiwa kuwa ni viongozi wa kijiji hicho. Video hiyo imeibua masikitiko na hasira kutoka kwa wananchi wengi. Mama mzazi wa marehemu ambaye amefahamika kwa jina la Kurwa Kaseke amesema Enoch alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto wake sita. Akizungumza kwa uchungu, amesema alipokea simu kutoka kwa mtendaji wa kijiji akitaka kufika ofisini kumuaga mtoto wake.
Akaninawisha hapo, nilivyo nawa hivyo nakula, sijamaliza hata tonge mbili tatu hapo, simu ikaita tena, ile ile simu ya mtendaji wa kijiji. Akasema habari mama za mida, nikasema ni nzuri. Ehe mama, sasa njoo umuage mwanao. Sasa nikafikiria huyu ameniita ofisini, alafu tena hivi vya kumwaga mwanangu tena vimetoka wapi? Nikasema sasa kama nikamuuliza mko wapi? Akasema sisi tuko hapa poli la sekondari. Poli la sekondari hapa karibu na Roma. Sasa moyo ukawa yani kwanza nikaogopa, moyo ukatetemeka, hata kula nikashindwa. Ikanilazimu sasa nikamwambia mimi naomba ninawe niende huko.
Mama huyo anadai kuwa wakati akijiandaa kwenda kumuona mwanaye, watendaji wawili wa kijiji na mgambo walifika nyumbani kwake wakiwa na Enoch ambaye tayari alikuwa katika hali mbaya, na walikuwa wakimlazimisha kukiri kuwa ameiba mali inayodaiwa kuibiwa, jambo ambalo Enoch alikataa hadi mauti yalipomkuta.
Nimepata shoti jamani, mwanangu miaka 25, mtoto hajaoa, hajafanya nini, ambaye niliyekuwa namtegemea. Tunaomba 200,000. 200,000 tunaiomba. Nikamwambia mimi 200,000. Sasa hiyo ilinishinda hata ile namna ya kuelewana nao, kwa sababu kwanza ambavyo nilivyomuona hali yake, ana hali mbaya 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 mbaya, mtoto hali yake hana hali ya kusema, wao wenyewe wanakataa kwamba asipewe hata maji ya kunywa, anaweza kafia hapo.
Kwa upande wake, Rosemary Peter ambaye ni jirani wa familia hiyo amesema alikuwa shahidi wa tukio hilo na kushuhudia Enoch akianguka mbele ya nyumba yao kutokana na maumivu aliyoyapata.
Nilikuwa pale nyumbani, nilishtukia naona watu wengi wanakuja wakiwa na yule kijana Enoch. Yule kijana alifika pale getini akadondoka. Baadaye wakamwambia inuka, ingia ndani twende. Aliingia moja kwa moja, na mimi nikatoka pale kwangu nikaongozana nao kwa nyuma. Baadaye yule Enoch Kamkuta tena amedondoka humu ngomeni.
Mwenyekiti wa kijiji cha Uyovu Sostenes Maendeleo amesema alidanganywa na mtendaji wa kijiji hicho kwamba Enoki alipigwa na wananchi wenye hasira kali, kumbe mtendaji huyo ndiye aliyekuwa kinara wa tukio hilo.
Aliyonipigia kwa kweli alinidanganya kulingana na hali halisi ya picha inavyoonekana. Ina maana alinidanganya kwamba amepigwa na wananchi wenye hasira, kumbe na yeye mwenyewe ndio mhusika mkuu. Kwa kweli mimi baada ya kuwa nimelipokea hili, mimi kwa kweli nilienda kumwona mwajiri wake ambaye ni afisa mtendaji wa kata, nikaelezea kwamba bwana, swala hili mtendaji wangu wa kijiji hapatikani, na kwa sababu ya klipu hii ilikuwa imeshatoka, ilikuwa imeshatoa ushahidi kabisa kwamba kweli alikuwa mhusika, ndio maana yawezekana alikimbia mapema baada ya kupata hii.
Mpaka sasa watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita kuhusiana na tukio hilo la mauaji.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amepongeza ofisi ya msajili wa hazina kwa mageuzi makubwa yaliyofanya katika mashirika ya umma. Tuungane na Rachel Chacha kwa taarifa zaidi.
Ametoa pongezi hizo jijini Dar es Salaam alipotembelea banda la ofisi ya msajili wa hazina lililopo Kilimanjaro katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, ambapo amesema ofisi ya msajili wa hazina imewezesha kuimarika kifedha kwa mashirika ya umma yaliyokuwa na mitaji hasi na yaliyokuwa yanapata hasara mfululizo. Ridhiwani ameeleza kwamba baadhi ya mashirika hayo ni pamoja na Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA, ambapo mchango wake katika mfuko mkuu wa serikali ulikuwa shilingi bilioni 10.5 katika mwaka wa fedha 2024-2025. Pia katika orodha ya mashirika ambayo kwa sasa yanajiendesha kwa ufanisi ni Shirika la Taifa la Madini STAMICO, Shirika la Umeme TANESCO na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC.
Pia kupitia hii taasisi ya ofisi ya msajili wa hazina, nataka pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, lakini hususa ni mtendaji mkuu ndugu Nehemia Mchechu ambaye anafanya kazi kubwa na nzuri sana. Sisi tumeona mabadiliko ambayo yametokea ndani ya miaka hii minne ya uongozi wa awamu ya sita nchi yetu kwa upande wa ugawaji wa gawio, lakini pia mabadiliko makubwa ya kiutendaji ndani ya taasisi zetu. Ni wazi kuwa yanachagizwa sana na usimamizi wenu nyinyi, Bwana Nehemia Mchechu ambaye anafanya kazi nzuri na kubwa sana. Tumeona baadhi ya mashirika ambayo yalikuwa yanataka kufa, leo mashirika yale yameamka.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma ofisi ya msajili wa hazina Sabato Kusuri amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la ufanisi kwenye baadhi ya mashirika kutokana na mageuzi yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika katika mashirika ya umma.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC na kampuni ya Airtel Tanzania zimetia saini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati ili kuboresha sekta ya kilimo kupitia huduma za mawasiliano na huduma fedha kidijitali. Kutoka Dodoma, Josephine Kaponya ameenda taarifa zaidi.
Lengo la makubaliano hayo ni kuwezesha wanaushirika kunufaika na kupata elimu ya kilimo, taarifa za mwenendo wa mazao na kupata malipo ya mazao yao kwa wakati kupitia mfumo wa kifedha wa Airtel Money. Akizungumza baada ya kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa Airtel Money Bwana Andrew Rugamba amesema wakulima wengi watanufaika na mfumo huo, huku mkurugenzi wa mawasiliano Airtel Money Bi Beatrice Singano akieleza malengo na mkakati wa kampuni hiyo kwa wakulima.
Ushirikiano huu ni muhimu sana kwa kuwa tunatambua umuhimu wa sekta ya ushirika hasa kwenye kilimo kwenye uchumi wetu. Sisi tunaamini ushirikiano huu ni nyenzo muhimu katika kukuza uchumi kupitia ushirika.
Kutakuwa kuna shughuli mbalimbali au tuseme programs ambazo zitakuwa zinaenda sasa kwenye vyama vya ushirika. Kama ulivyosikia leo ni kwamba tulianza na vyama vya ushirika ambavyo viko Morogoro na wakulima wao waliweza kufaidika. Kinachotakiwa ni kwamba mkulima huyu lazima ahakikishe yuko kwenye chama cha ushirika, kwa sababu hatutakwenda kwa mkulima mmoja mmoja, na nia na madhumuni ni kwamba pale wanapokuwa wengi zaidi, tunapotoa elimu, ina maana wanaofaidika na ile elimu sio mtu mmoja wala wawili, bali ni watu wengi zaidi.
Naye mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Benson Ndiege ameeleza makubaliano hayo yatakavyowanufaisha wanaushirika kote nchini.
Siku za nyuma tulikuwa na changamoto nyingi sana kwenye ushirika ambazo zilitokana na kutokuwa na mifumo mizuri ya kuwasaidia wakulima. Kwanza, taarifa zao, mtu anaweza akaleta ufuta wake hapa leo, mtu anaweza akaweka fedha zake kwenye chama, lakini kesho akirudi anaambiwa hatukuona.
Na vitu kama hivyo, na huna taarifa yoyote namna yote ya kuweza kujua. Kwa kutumia mifumo hii ambayo ni rasmi, maana yake ni kwamba tunapata namna nzuri ya kuweza kuwalinda wale wakulima.
Hafla hiyo ya utiaji saini imehudhuriwa na viongozi wa vyama vya ushirika kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini ikiwemo Dodoma, Katavi, Tabora, Kigoma na mikoa mingine.
Asante sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo tokea Dodoma. Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI imetoa wito kwa Watanzania kuchangia damu kwa wingi kutokana na uhitaji mkubwa unaosababishwa na upasuaji mbalimbali unaofanyika kila siku katika taasisi hiyo kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Zaidi tuungane na Rachel Chacha.
Wito huo umetolewa na mratibu wa timu ya damu salama kutoka MOI Mohamed Shilunde alipokuwa akizungumza katika tukio la kumbukizi ya kuuawa kwa kizazi cha Mtume Muhammad, tukio lililoongozwa na mjukuu wake na ambalo hufanyika kila mwaka katika mwezi wa Muharram mwaka wa 41 Hijiria, ambapo kumbukizi hiyo imefanywa na waumini wa dini ya Kiislamu kutoka dhehebu la Shia Ithna Sharia Tanzania. Aidha, Shilunde amewaomba Watanzania kuchangia damu kwa hiari, kwani wagonjwa hasa wanaofanyiwa upasuaji wa mifupa na uti wa mgongo katika taasisi hiyo wana uhitaji mkubwa wa damu.
Taasisi nyingi ziige mfano Masjidi Shia Kigogo katika swala la kuchangia damu. Uhitaji wa damu ni mkubwa katika taasisi ya tiba mifupa Muhimbili kwa sababu kuna operation mbalimbali zinaendelea pale kutoka siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Hivyo na wasihi au naisihi jamii tujitokeze kwa wingi kuchangia damu tuweze kuokoa maisha ya wenzetu. Hawa wenzetu juzi na jana walikuwa kama sisi wanafanya shughuli zao, lakini leo hii wapo kitandani, wanahitaji msaada wetu kuweza kuwachangia damu.
Kwa upande wake, Sheikh Mohamed Abdi, mjumbe kutoka bodi ya wadhamini ya taasisi ya Kiislamu ya TIC, amesema kuwa katika kuadhimisha kumbukizi hiyo, mbali na ibada na matendo ya huruma, wameamua pia kuchangia damu kama ishara ya upendo na kuenzi kile kizazi cha Mtume kilichomwaga damu kwa ajili ya haki na ukweli.
Tunafanya tukio hili la kuchangia damu, kutoa damu. Malengo makubwa kwanza ni kumwenzi mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lakini kuonesha kwamba damu zinazomwagika bila ya sababu zinamwagika kwa makosa. Kuna watu wanahitajia ambao wana mahitaji ya damu. Kwa hiyo damu hii kama ilivyomwagika pale Karbala, damu ya Imam Hussein, na sisi tunatoa damu zetu kuwasaidia wale ambao wako hospitalini wanaohitajia damu, wagonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni wito wetu kwa Waislamu wote, waumini wote, wapinga dhulma wote, wapinga umwagaji damu wote, kufanya matukio haya ya kuchangia damu na kutoa mahitaji mbalimbali kwa wale ambao wanahitajia katika ardhi yetu ya Tanzania, lakini vile vile katika maeneo mengine ya ardhi ya Afrika ambao damu zinamwagika bila ya sababu.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema itaendelea kuunga mkono juhudi za kukuza lugha ya Kiswahili kwani inatumika katika nchi nyingi za Kiafrika na baadhi ya nchi za Ulaya. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Kwa mujibu wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye ameshiriki katika utoaji wa tuzo za lugha ya Kiswahili ya Safal ya Fasihi ya mwaka 2024, amesema hatua hiyo inatokana na lugha ya Kiswahili kuendelea kuaminika na kufundishwa katika baadhi ya mataifa hapo ulimwenguni.
Huu ni wakati mwafaka. Kweli Waingereza hawa wana Viingereza vingi, lakini bado wana Kiingereza kimoja ambacho ndio niseme ni kama kipimo cha Kiingereza. Alafu baada hapo vitakuwepo. Kwa hiyo tumeamua kuanzia bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha ya kuanza tena usanifishaji wa Kiswahili. Na usanifishaji huu wa Kiswahili utahusisha na kusimamiwa na watu wa asili ya lugha ya Kiswahili na Waafrika wengine na watu wengine wasiokuwa wa Afrika ambao ni wataalamu wa Kiswahili. Na mimi naamini kabisa mkurugenzi wa mtendaji wa BAKITA katika jambo hilo na andiko hilo, Profesa Abdilatif Abdalla msimwache, Profesa Faruk Topan msiwaache. Kazi hiyo haina maana ya wote tuzungumze Kiswahili cha aina moja, lakini kama ambavyo kule Paris wana ile kipimo cha kusema hii ndio mita, hii ndio lita, hii ndio itakuwa hicho kipimo kwamba hiki ndicho kigezo cha Kiswahili. Baada ya hapo Huwezi kuzuia lugha. Kiswahili kikifika Nigeria, kikifika Ghana, kikifika Sierra Leone, utake usitake, lakini bado watarudi. Msingi wake nini? Kwa usanifishaji huu wa Kiswahili ni kuweka msingi wa Kiswahili.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Alaf Tanzania Bwana Ashish Mistry amesema kampuni ya Safari Group ambayo ni kampuni mama ya Alaf Tanzania na Mabati Rolling Mills ya nchini Kenya imeendelea kudhamini tuzo hizo kutokana na ukuaji wake mwaka hadi mwaka na umuhimu wa Kiswahili katika kuunganisha bara la Afrika. Naye mwenyekiti wa majaji wa mashindano ya mwaka 2024 Dr. Salma Hamadi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania amesema majaji wa tuzo hizo wameridhishwa na uwezo wa kazi zilizoonyeshwa na washiriki wa tuzo hizo, hali inayoleta matumaini ya kuendelea kukuza lugha ya Kiswahili. Tuzo hii ilianzishwa na Dr. Lizzie Atre na Dr. Mukoma Wangugi mwaka 2014 ili kutambua uandishi wa lugha za Kiafrika na kuhimiza tafsiri kutoka lugha hizo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya Mobile Eyes kupitia ufadhili wa Livingstone Charitable Trust ya UK imefanya kambi ya upasuaji wa maradhi ya macho katika hospitali ya wilaya ya Kivunge. Mratibu wa huduma ya afya ya macho Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Fatuma Juma Omar amesema upasuaji huo umefanyika kufuatia kuwafanyia uchunguzi wananchi wa vijiji vitatu ikiwemo Kandwi, Tazari na Matemwe na kugundulika na maradhi ya mtoto wa jicho. Amesema katika kuimarisha huduma ya afya ya macho kwa wananchi wa Zanzibar, Wizara ya Afya kupitia washirika wa maendeleo mbalimbali inafanya kila aina ya jitihada ya kuhakikisha kuwa wanawafikia wananchi waliopo kwa kuwafanyia uchunguzi na kuwapatia matibabu stahiki ili kuondokana na maradhi hayo. Amefahamisha kuwa katika kambi hiyo jumla wananchi wapatao 60 watafanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho katika hospitali ya Kivunge kupitia daktari wa macho kutoka Morogoro na wataalamu hapa nchini.
Tunawashauri wananchi wengine wajitokeze kwa wingi wanaposikia kuna fursa kama hii, kwani serikali inajitahidi katika kuwasaidia pamoja na wadau katika kuwasaidia wananchi wetu ili kuondokana na maradhi tofauti tofauti, ikiwemo hasa hii afya ya macho ambayo imekuwa ikiteketeza watu wengi kwa kupelekea upofu ambao sio lazima na unaotibika. Kwa hiyo wananchi waache uoga, watumie hospitali zetu hizi kwa ajili ya kupata uchunguzi wa afya ya macho pamoja na tiba.
Kwa upande wa wananchi waliopata huduma ya kufanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho, kundi la Omar mkazi wa kijiji cha Kandwi pamoja na Silima Abeid Pili mkazi wa kijiji cha Matemwe wameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kwa kuwapatia matibabu hayo na kuwataka wengine wenye matatizo kama hayo kufika hospitalini kupata matibabu.
Nashukuru mmekuja hapa hospitali Kivunge, mmefanyiwa matibabu. Pia nashukuru sihaba, alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu. Pia nao walionifanyia matibabu, Mwenyezi Mungu nao awape uzima na afya nzuri iliyokuwa njema ya Rabbil Alamin. Na wengine waliokuwa na matatizo haya nao wasiogope kwamba wakaingia hofu kwamba wakasema sijui anafanywa nini wanafanywa nini. Haya matibabu hayana wasiwasi yoyote, wala usiweke hofu wala usiweke wasiwasi wowote. Hiyo mwenzenu hivi sasa ninashukuru sihaba, alhamdulillah.
Nashukuru sana mie kupata matibabu haya leo hapa kutoka Matemwe Kachongwa, hata mlo wa kufika hapa na tushatibabiwa hivi sasa afadhali kidogo.
Mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego ameunda kamati ya watumishi wa serikali ya vyombo vya ulinzi na usalama ikiwa na lengo la kufanya tathmini ya hasara ya janga la moto lililotokea soko kuu mkoani Singida. Kwa undani taarifa hiyo anayo Amini Nyaungo kutoka Singida.
Kamati hiyo imepewa majukumu ya kuweza kutathmini na kujua chanzo cha moto huo na imepewa siku 7 ili iweze kutoa majibu ya haraka, shughuli mbalimbali za wafanyabiashara hao ziweze kuendelea.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa mbali na pole, lakini tumejua kuna kazi hapa lazima ifanyike. Tulikuwa na kikao asubuhi ambapo tumemaliza kikao ambacho tumehusisha na viongozi wetu wa chama. Tumeshaunda timu, timu inakuja kuanza kazi sasa hivi kwa ajili ya tathmini, kupita kila mtu eneo lake na kujua kiwango au kiasi gani amepata hasara iliyotokana na moto huu. Hiyo ndio kazi ambayo itafanyika kuanzia sasa, na kazi hii itafanyika kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo hapa nitawatambulisha timu. Timu imechanganyika, watumishi wa serikali, vyombo vya usalama na wenzetu wa taasisi za fedha, kwa sababu hapa ni pesa ambayo imeteketea. Inawezekana isiwe pesa kwa maana ya noti, lakini vile vifaa ni nini?
Ni pesa. Kwa hiyo tuweze kuona tunawasaidiaje wafanyabiashara na kwa haraka turejeshe shughuli zao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida Martha Mlata amewashukuru timu nzima ya mkuu wa mkoa pamoja na utulivu wa wananchi wa Singida baada ya tukio hilo.
Nikushukuru wewe mkuu wa mkoa pamoja na timu yako. Rasi umekesha hapa pamoja na timu yako. Ninaomba moyo huu Mungu aendelee kuwabariki. Sisi tutaendelea kuwaombea. Lakini jambo kubwa mkuu ambalo mimi nimeliona, wananchi wa Singida jamani, yani mimi nakosa maneno ya kuwaambia kwa namna ya utulivu uliokuwepo usiku kabisa. Yaani hakuna utulivu, pamoja na kwamba lililetwa jeshi la polisi, lakini nyinyi mlishika neno moja kuwasaidia wenzenu waliokuwa wamepatwa na majanga haya. Mimi nawashukuru sana.
Aidha, mwenyekiti wa soko kuu mkoa wa Singida pamoja na waliohudhuria tukio hilo wameweka wazi miundombinu mibovu ndiyo sababu ya moto kuchelewa kuzimwa.
Ya kuchelewa baada ya watu wote kufunga, huwa nachelewa naondoka baada ya watu wote kuhakikisha usalama upo. Jana mlinzi akanipigia simu, tukaja tukakuta soko limeanza kuungua, kibanda cha Sambode Rutu.
Waandishi wa habari mtaangalia nyewe wenyewe kwa nyuma kule. Ingekuwa kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki.
Kwa mfano hii ingekuwa nyuma kuko wazi, basi magari yangeweza kupita huko na kuokoa vitu vingi.
Tukio hili ni la kusikitisha, lakini sasa hamna jinsi, maanake moto umetokea usiku.
Tukio hilo la moto limetokea siku ya jana Julai 4, 2025 majira ya saa 3:30 usiku, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji limefanikiwa kuuzima moto huo saa 7 kasoro za usiku.
Asante sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo tokea Singida. Wizara ya Fedha kupitia Bodi ya Taaluma ya Ununuzi na Ugavi PSPTB imetoa muda wa mwezi mmoja kwa wanataaluma wa bodi hiyo wanaopaswa kufanya mitihani ya kitaaluma kujisajili ili waweze kufanya mitihani na kuboresha taaluma ya ununuzi na ugavi. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa ununuzi na ugavi kutoka bodi ya PSPTB Godfrey Mbanyi amesema bodi na management ya bodi hiyo imeridhia mitihani ya kitaaluma kufanyika katikati ya miula ya Novemba na Mei, ambapo sasa itafanyika Agosti 25. Hivyo kwa wanataaluma ambao walifeli katika masomo yao wanapaswa kujisajili iweza kufanya mitihani hiyo itakayowainua kitaaluma. Aidha, Mbanyi amesisitiza vituo vya mitihani kuanza kufunguliwa mapema ili kuwezesha watahiniwa kujiandaa na mitihani hiyo ambayo imekuwa ikifanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za kuanzishwa kwa bodi ya taaluma ya ununuzi na ugavi.
Hii ni mitihani ya kitaaluma ambayo wataalamu wote wa ununuzi na ugavi ili waweze kukua kitaaluma, professional growth ladder, inawalazimu kupitia kwenye mitihani ya taaluma yao. Na hii sio taaluma pekee ambayo inaendesha mitihani ya kitaaluma baada ya wahitimu kumaliza shahada zao kwenye vyuo mbalimbali vya elimu ya juu. Kwa hiyo miongoni mwa faida zingine ukiacha kusharpen weledi wao ni pamoja na wao kukua katika ajira zao pia. Kwa mathalan, mtu asipokuwa na cheti cha juu cha taaluma cha CPSP hawezi kuwa afisa mwandamizi katika manunuzi wala ugavi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Chifu wa 24 wa Ntemi ya Busia wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, Austin Makami amekabidhiwa rasmi madaraka ya uongozi wa kimila katika hafla ya kitamaduni iliyofanyika kijijini Ukenyenge, ikiwa ni sehemu ya kuenzi mila na desturi za Wasukuma, kabila kubwa linalopatikana katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Zoezi hilo limeendeshwa kwa kufuata utaratibu na tamaduni za Kisukuma ambazo huweka mkazo katika mshikamano, heshima, upendo na mgawanyo wa madaraka kwa njia ya jadi, kwa kuendelea kuenzi mila hizo kwa sababu ndizo zinazowafanya wawe wamoja na kutambua mchango wa viongozi wa kimila katika jamii zao.
Kwa bahati, bila kikwazo wala pingamizi, huyu kijana alionekana kwamba anastahili. Kwa hiyo sasa swala la mashaka, swala la kutoamini, swala la imani likawa limekamilika. Sifa hizi tu nne kubwa za kufanya upate sifa katika maisha yako. Sifa ya kwanza ni utawala, yani utemi. Ukiwa mtemi unakuwa ndio kama ndio tusemaje, kama rais wa eneo lako. Kwa hiyo sasa ni kwamba utemi kwa ujumla kwa asili ulikuwa huna limit.
Kwa sasa umekuwa ni mti kwa sababu kama huyu mtemi wetu Makwaia huyu watatu. Maana ya kumkalisha sasa ndio tunamweka kwenye kiti chake.
Wetu unakwisha, unaharibiwa. Lakini dalili ninavyoziona mimi pengine ni tofauti. Hata vijana wenyewe naona wanaanza kuelewa sasa hivi. Na bahati nzuri vijana wengi wameanza kutafuta vyanzo vyao. Mimi nawaona wameanza kuona huu utandawazi unakopeleka, pengine anapaswa kujua mila na jadi zake.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa rasmi wadhifa huo, chifu mpya Austin Makani amesema atajitahidi kulinda na kuendeleza mila za Kisukuma kwa kuwahusisha vijana na wakongwe ili utamaduni huo usipotee.
Ni funzo kwangu mimi na kwa vijana wote wenye rika langu kwamba jamii zetu zinatuhitaji sana, mila zetu zinatuhitaji sana. Ukiangalia kwa asilimia kubwa sasa hivi tumevamiwa, niseme kwa kukosa neno zuri, lakini Tanzania tumevamiwa na mila, desturi na tamaduni ambazo hazina asili yetu, na hivyo tunapoteza ule uhasilia wetu, tunapoteza mila na tamaduni zetu ambazo daima zimeendelea kutuweka pamoja, zimetukuza hadi hapa tulipofika. Mila, desturi, tamaduni zetu zinatufundisha kitu kimoja tu, upendo.
Kwa upande wake, chifu mstaafu Edward Makwaia wa pili aliyekabidhi uongozi kwa Makani amempongeza mrithi wake na kumtaka aendeleze misingi ya haki na mshikamano ambao umeilea jamii hiyo kwa miaka mingi.
Nimerudisha ule kujitambua. Mtu wa Busia anajitambua kwamba mimi ni mtu wa Busia. Kulikuwa wakati fulani ilikuwa imeanza kupotea. Halafu lingine pia nalojivunia saizi ni kwamba hapa nilipo leo nimeng'atuka, lakini nimeacha mtu ambaye naamini atakuwa na maono na kuweza kuchukua hii dhana iendelee, iwe endelevu.
Utamaduni wa Wasukuma unachukua nafasi muhimu katika maisha ya jamii ya kanda ya Ziwa, umeendelea kuimarika kupitia hafla kama hizi ambazo huwakumbusha wanajamii kuhusu asili yao, mshikamano wao na umuhimu wa viongozi wa kimila katika kuleta amani na maendeleo.
Matarajio tunafikiri, tunashukuru sana. Kwanza tunashukuru kwa chifu huyu mpya tuliyempata, na matarajio yetu tunaona atatuendeleza himaya yetu ya Busia.
Upande wangu hiki ni kitu cha kwanza kabisa kukihudhuria. Kwa kweli nimefurahia, ni kitu ambacho kimenifurahisha sana, nimepata kujua culture tofauti tofauti.
Nikiripoti kutoka wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Njombe imesema kuwa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji na miji 28 katika halmashauri ya mji wa Njombe wenye thamani ya shilingi bilioni 41 umefikia asilimia 26, ambapo inaelezwa kuwa kata zaidi ya tatu ndani ya halmashauri hiyo zitaenda kunufaika, huku ikielezwa kuwa mradi unatarajiwa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 11 kwa siku pale utakapokamilika. Kwa taarifa zaidi, Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe anaeleza zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Fidelis Lumato, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maji Njombe mjini NJUWASA, walipofika katika mradi huo ili kuona maendeleo yake, ambapo pamoja na kuridhishwa na maendeleo yake wamemtaka mkandarasi anayejenga mradi huo kuhakikisha anaukamilisha kwa wakati.
Lakini mradi huu mkubwa maarufu kwa miji 28 utatuongezea maji mengi sana. Utakapokamilika utapeleka kwa wananchi maji karibu lita cubic milioni 11, ambayo ni maji ya kutosha, yatatufanya wananchi wa Njombe karibu wote wapate maji kwa asilimia karibu 100. Kwa na uwezo huo wa maji, mradi huu utaongeza intake ya maji, kwa maana ya uwezekano upatikanaji wa maji kwa zaidi ya miaka 10 bila kupata tatizo lolote. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Kwa kweli mradi huu tunategemea usaidie sana wananchi wa Mji Mwema, wananchi wa Hagafilo, wananchi wa Mseti, wananchi wa Nazareti na maeneo mengine yote.
Robert Lupoje ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira. Hapa anaeleza namna kukamilika kwa mradi huo kutakuwa na faida kwa wananchi wa mkoa wa Njombe, hususan kwa halmashauri ya mji wa Njombe.
Mradi wetu huu kama ambavyo mwenyekiti wetu wa bodi ameeleza, ni kwa kweli ni kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza mradi mkubwa wa kiasi hiki ambao unagharimu jumla ya shilingi bilioni 41 kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Njombe, hasa hizi kata tatu za mjini, kwa maana ya Mji Mwema, kata ya Njombe mjini pamoja na kata ya Ramadhani.
Tunaishukuru serikali kwa kuwekeza mradi huu.
Judika Omari ni katibu tawala mkoa wa Njombe, lakini pia ni mjumbe katika bodi hii. Amesema kwamba serikali itaendelea kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama akiwa nyumbani kwake.
Huu mradi wa miji 28 kwa nchi nzima, sisi katika mkoa wa Njombe tunashukuru sana, kwani miji mitatu. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, lakini huu mradi leo tumetembelea, tumeona kwamba utekelezaji unaendelea vyema kwa ujumla wake, kuanzia kule chini chanzo ukijumlisha pamoja na hapa, asilimia iliyofikiwa ni asilimia 26. Kazi nyingi imefanyika hapa ambapo tupo hapa mahali pa kupokelea maji, kuhakikisha kwamba maji yanapokelewa mengi, lakini yanawekwa vizuri dawa, yanasafishwa na kuhakikisha kwamba maji yatakayopelekwa kwa wananchi ni masafi.
Asante sana Ibrahim Godfrey Mlele kwa taarifa hiyo. Jumla wa Tanzania milioni 1 wanatarajiwa kupatiwa simu za mkopo kwa kipindi cha mwaka mmoja ili kupunguza ombwe la Watanzania zaidi ya asilimia 70 ambao wamiliki simu janja nchini, hivyo kujikuta wakiachwa nyuma na ulimwengu wa kidijitali. Tuungane na Goodluck Msola kwa taarifa zaidi.
Kampeni hiyo ambayo inatarajiwa kufanywa kupitia kampuni ya mawasiliano ya simu ya Yas na kampuni ya vifaa vya simu na kielektroniki ya ZTE, ambapo kwa mujibu wa Imelda Edward, meneja wa simu na vifaa vya intaneti kutoka Yas, amesema kwa kuanzia kampeni hiyo itaanza na Watanzania ambao wanahudhuria katika maonesho 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba ili kupunguza ombi la watu wanaomiliki simu janja nchini.
Ni vigezo virahisi sana. Uwe tu na NIDA yako, lakini pia uwe na namba ambayo imesajiliwa kikamilifu, namba yako ya Yas, na kiasi kidogo cha 45,000 uweze kumiliki hiyo simu. Athari ni nyingi. Tunafahamu kwamba kwenye watu milioni 1, of course kutakuwa kuna watu wachache ambao watakuwa sio waaminifu. Huu tunaita ni kutokuwa uaminifu. Kwa hiyo watu wanazima simu, lakini hii ni teknolojia. Tunakuhakikishia kwamba hii simu hata ukiizima kuja kuwasha, kama hujalipia lazima simu itakuwa imefungiwa. Kwa hiyo hii teknolojia inawawezesha wateja lazima wawashe simu zao waweze kuzitumia, na ukiwasha tutaweza kujua umewasha simu hiyo na utaweza kuilipia, na kama hujalipa haitafunguliwa. Kwa hiyo naweza kusema hakuna usumbufu.
Kwa upande wake, David Dwan kutoka kampuni ya ZTE amesema simu hizo ambazo zinamwezesha Mtanzania kulipia kiwango cha shilingi 1200 kila siku kwa siku 180 ili kumwezesha kunufaika na ulimwengu wa kidijitali. Nao baadhi ya wananchi wakizungumzia manufaa ya simu janja wamesema kwa sasa simu janja imekuwa nyenzo muhimu katika kufanya shughuli za kujitangaza na hivyo kuwafanya baadhi yao kuweza kujiinua kiuchumi.
Nimevutiwa na ofa za Mixx by Yas Tigo ndio zilizonileta hapa. Nimevutiwa na ofa hiyo, imenileta hadi hapa kwenye banda la Sabasaba, na kweli nimefika na nimepata simu bila usumbufu. Ndio kilichonileta kikubwa sana. Simu janja itanisaidia mambo mengi, kwa kuwa mimi ni fundi, kuweza kupata hata mambo ya YouTube, mambo ya kiufundi na maendeleo mengine, ufugaji na mambo mengine yanayoweza kunisaidia katika maisha yangu.
Mtazamaji, hii ni TV Habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Na katika habari za kimataifa, takriban watu 24 wafariki katika mafuriko Texas, Marekani.